Inakuwaje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz, Sallam SK pamoja na RAYVANNY Vanny Boy. Tunafahamu wako bwana nchini Ethiopia ambako walienda kwa ajili ya kupiga show, na kuna stori nyingi ambazo ziliweza kuibuka kipindi hawa watu wameenda kule, kwa sababu kuna wengine ambao walikuwa wanasema kwamba sasa hivi hakuna mahusiano mazuri kati ya RAYVANNY pamoja na DIAMOND Platnumz. Kutokana tu na tetesi ya kwamba RAYVANNY bwana kaomba kujitoa pale Wasafi. Sasa DIAMOND Platnumz bwana inaonekana kama anamkazia kazia sana. Tuliona pia Mwijaku aliweza kusema kwamba DIAMOND Platnumz hataki kumpa digital platforms za RAYVANNY, amezing'ang'ania bado wakati pesa kalipwa. Kwa hiyo Mange Kimambi pia akasema kwamba RAYVANNY bwana alikaa kikao, DIAMOND Platnumz akaanza kumsema vibaya sana RAYVANNY kwa maneno makali ya kashfa. Manake alikuwa maneno kama vile nimekulea, nimekukuza, nimekutoa, lakini leo hii unadharau, leo hii unataka kujiondoa, utaenda kupotea wewe, utaenda, tutaona kama utafika popote. So Mange Kimambi anasema kwamba RAYVANNY alikuwa anaambiwa maneno makali kwelikweli ambayo alimfanya mpaka akaanza kudondosha machozi kwa huruma, akalia kwelikweli. Anadai Mange Kimambi kwamba makamasi kama yote ya RAYVANNY analia kwelikweli, lakini katika kulia kwake bwana hakubadilisha msimamo kwamba bwana sasa kutokana na maneno ya Simba basi wacha niendelee kubaki tu Wasafi kiukweli, kwa sababu mwanzo kabisa RAYVANNY alikuwa anasema kwamba mimi Wasafi ni kufa na kuzikana, sitokaa nije nitoke Wasafi hata siku moja. Lakini hivi karibuni pia akasikika anasema kwamba hata kama nikitoka Wasafi basi nitatoka in peace and love. Watu wakaanza kusema kwamba ameanza kugeuza maneno taratibu taratibu. Mwanzo alisema kwamba hawezi kutoka Wasafi, yeye Wasafi ni kufa na kuzikana, lakini kwa sasa hivi anasema bwana, mimi kutoka Wasafi nitatoka, lakini in peace and love. Sasa hivi bwana, story iliyopo kubwa ni hiyo kwamba bwana RAYVANNY kashajitoa Wasafi, kwa sababu Mange Kimambi alisema kwenye kile kikao ambacho waliweza kukaa, RAYVANNY aliweza kupitisha kabisa kwamba mimi bwana hapa ndo bye bye. Unaona bwana, na Mwijaku akaja akasema kwamba ameshatoka, lakini DIAMOND Platnumz ndo hataki kumpa digital platform zake. Sasa wameelekea nchini Ethiopia ambako wameenda kufanya show na inasemekana ndege waliopanda ni moja, lakini kila mmoja alikuwa kivyake. Yaani DIAMOND Platnumz aliingia kwa wakati wake, vile vile RAYVANNY akaingia kwa wakati wake. Hiyo pia ni moja kati ya ishara pia ambayo ikaleta ukakasi kwamba inawezekana kumbe hawa watu kweli wakawa hawako katika mahusiano mazuri. Kwa nini wapande ndege na kila mmoja apande kivyake? Na jana Sallam SK kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story aliweza kuposti vipande vya video ambavyo vinaonyesha sasa wakiwa wamefika kule Ethiopia na wako katika mazoezi hapa na pale katika kujiandaa na show. So hivyo vipande bwana nitakuwekea hapo, utaviangalia, utaona mahusiano ambavyo yalivyo kati ya RAYVANNY pamoja na DIAMOND Platnumz. Lakini inaonekana washikaji tu wako fresh kwa sababu kwenye maandalizi ya show walikuwa wote kwa pamoja. RAYVANNY anaonekana ni mtu mwenye furaha, ni mtu mwenye raha. DIAMOND Platnumz pia anaonekana ni mtu mwenye raha, ni mtu mwenye furaha. Kwa hiyo licha kwamba RAYVANNY anataka kujitoa, lakini watu wameshakaa chini wakasettle, wakasolve mambo, wakaona ni bora tu tutoke, tuachane ni peace and love, ili kesho na kesho kutwa basi tuweze kuzikana. Kama Harmonize anavyosemaga bwana, kesho na kesho kutwa tuweze kuzikana. So tuangalie jamani hapo video ambazo Sallam SK ameweza kuziposti kwenye akaunti yake Instagram kule. Tujaribu kuona mahusiano yaliyopo kati ya RAYVANNY na DIAMOND Platnumz. Unavyoonekana ni watu tu ambao bado wako pamoja good, au sio? Tuangalie hapo jamani video.
The legendary himself. Wapa watoto wadogo. Chui chui chui. Nipe moja.
El Jefe, Shawn Mendes, shining, bro.
It's going down tomorrow in Tokyo. We in here, you already know.
The legendary himself. Wapa watoto wadogo. Chui chui chui. Nipe moja.
El Jefe, Shawn Mendes, shining, bro.
It's going down tomorrow in Tokyo. We in here, you already know.
Chui chui chui. Nipe moja.
Don Mendes, shining, bro.
It's going down tomorrow. Tokyo, in here, you already know.
The legendary himself. Wapa watoto wadogo. Chui chui chui. Nipe moja.
Don Mendes, shining, bro.
It's going down tomorrow. Tokyo, in here, you already know.
The legendary himself. Wapa watoto wadogo. Chui chui chui. Nipe moja.
Don Mendes, shining, bro.
It's going down tomorrow. Tokyo, in here, you already know.
Chui chui chui. Nipe moja.
Don Mendes, shining, bro.
It's going down tomorrow. Tokyo, in here, you already know.
The legendary himself. Wapa watoto wadogo. Chui chui chui. Nipe moja.
Don Mendes, shining, bro.
It's going down tomorrow. Tokyo, in here, you already know.
The legendary himself. Wapa watoto wadogo. Chui chui chui. Nipe moja.
Don Mendes, shining, bro.
It's going down tomorrow. Tokyo, in here, you already know.